Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kiongozi wetu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kuna watu wanakuwa na utata kwa maelezo mengi ambayo nimekuwa nikitoa kwenye mtandao kwamba wanandoa kuliko kuuana, kuliko yani mnaishi kwa visasi kwa sababu ya msingi wenu wa ndoa ulikuwa mbaya, basi nafika wakati mnakuja kuuana, mnakuja kuchinjana na kuuana vibaya, kwamba ni bora mkatengana kwa muda mchache, mkaona nani ana makosa. Basi hayo wengi wamekuwa wakiona ni kama kanisa la kikosi kazi, tunaruhusu au tunaruhusu moja kwa moja kwamba ndoa msipoelewana tu kidogo muachane. Hapana, sio hivyo. Sasa leo niko na watu wa Mungu hapa, ni wanandoa ambao pamoja na kwamba walikuwa wanaishi pamoja, lakini bado kwenye ndoa yao kulikuwa namna nyingi ambazo za kutokuelewana. Aliwahi kutoa ushuhuda wa mtumishi wa Mungu hapa, tunamwita mtumishi Yohana, akichekesha akisema alikuwa na deki Mama Gile, alipokuwa na deki, alipoingia wakati hapajakauka, akisema wao umechafua, akisema ah, unasema nimechafua. Akarudi nje akachukua zile ndala akapita ili achafue moja kwa moja. Kwa hiyo unaona ni namna ambazo zilikuwa yani namna ni kama za kawaida, lakini ni kajitu kadogo kuingia na ndala ndani, lakini kanamuumiza mwingine, naye huyu anaumia hapa, naye anaumia hapa. Lakini katika yote tuseme kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi ambaye amezidi kutuunganisha watu ambao tulikuwa hatupendani. Ukiona watu kama hawa, Mungu ambaye ameunganisha ndoa yao wanavyoendelea, sema ni usiku, ibada imeisha, watoto wameshaondoka, lakini ukiona hata watoto walivyo, watoto wanafurahia, wao wenyewe wanafurahia, wanafurahiana. Haya ndio mambo tunasema kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametupanga. Basi kabla sijafika mbali, niwape nafasi waweze kuzungumza. Karibu dada Elika uweze kuzungumza vile ambavyo ibada zimeweza kusaidia, na kisha ataongea mtumishi Yohana. Amen.
Ameni, ameni, haleluya.
Amen, amen, amen.
Namshukuru Mungu sana sana, si kidogo vile ninavyoendelea.
Sana sana, ndio
Najua huko mwanzo hatukuweza kabisa, tulishindwa kwa mengi katika ndoa zetu, katika familia, kwa mengi tulipishana kwa mengi, lakini kuingia malango haya hadi leo hivi tulivyo, tunajifurahia sana sana, si kidogo.
kabisa. Tungewezaje? Kabisa, ndio. Amina,
Hadi leo hii kuona sisi ni wanandoa tunaosema hata sasa ibada imekwisha, nasema naenda nyumbani.
ndio. Ndio.
Wapendwa, namshukuru Mungu sana sana, si kidogo vile ninavyoendelea.
Amen, ndio, ndio,
Nina furaha nyingi hata moyoni mwangu sana kwa vile ninavyoendelea.
ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ndoa yangu kwa vizuri.
Ndio.
Hata sasa naamini vile tunavyoendelea ni kwa ajili ya ibada hizi, kwa ajili ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, vile anavyoweza kutupanga na vile anavyozidi kutuelimisha.
Amen. Tunamshukuru sana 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 sana.
Tunamshukuru Mungu sana sana, si kidogo. Yangu ni hayo tu. Ameni watu wa Mungu.
Amen, amen. Karibu mtumishi Yohana uweze kuzungumza vile ambavyo Mungu ameweza kusaidia na kwa uchache katika alivyokusaidia kueleza kwa uchache kama amenisaidia hapa na hapa na hapa katika ndoa yangu. Karibu sana.
Amen. Ndugu mtazamaji, nafikiri kama alivyotangulia waliozungumza, ni kweli kabisa ilikuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri shida kubwa tumekuja kujua kwamba kwenye ndoa yetu kwa kuna mfumo dume. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa nikijua kwamba hivi ataifanya mwanamke, hivi ni vya mimi mwanaume.
Ndio.
Kwa mfano nakuta kwenye swala la mtu ameandaa chakula ameweka mezani, lakini mpaka aje akupakulie.
Ndio.
Asipokupakulia tayari ugomvi unaanzia hapo. Lakini kumbe bila kujua kwamba mke wangu kuna jambo la msingi anaendelea nalo, hebu hiki nikifanye mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia ibada hizi sasa hivi mimi naingia jikoni unavyoniona napika, kama inatokea kuna vinguo fulani mimi navifua nini, nimeondoa mfumo dume kwenye ufahamu wangu.
Amen. Ndio. I say.
Huo mfumo ndio unaosababisha sana hata ndoa nyingi kufika mahala kupingana, kunakuwa kuna maelewano ndani.
Amen. Ndio.
Unaona mwanaume, unaona kabisa mke wangu anafanya jambo la msingi, lakini wewe bado umesimamia kwamba hapana, mimi hiki siwezi kufanya, mimi ni mwanaume.
Mimi ni mwanaume.
Hapana.
Ndio.
Kwa kweli kupitia elimu hizi tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa ufupi mimi niishie hapo. Amen.
Amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu ambayo tumekuwa tukiipata hapa kanisani. Kuna ushuhuda aliwahi kusema Magie, nimkumbusha aweze na wenyewe kuzungumzia kwa uchache. Alisema kwamba yani wanawake wengi kwenye ndoa anakuwa anasubiri apewe, yani kila kitu apewe. Akawa anasema kwamba yeye ilikuwa ni ngumu, yani anaomba mtumishi wa Mungu akimpa 1000 akanunue nyanya, anadai 500, chenji iko wapi? Lete chenji. Akumbuki kwamba mwenzie ana watoto. Kama je, nimeenda kule mtoto amelilia pipi, nirudi kuomba kwamba mtoto ametaka pipi. Basi afafanue kwa uchache kidogo hapo amevukaje, kwa sababu hapo ni pagumu. Wengi kwenye ndoa unaweza kukuta anafanya kazi, ni mwanamke hela anazo, lakini kila kitu mpaka apewe. Za kwake ni za kwenda saluni kujiremba, kununua nguo za gharama, lakini kusema zinaweza zikafanya kitu chochote kwenye familia au kwenye maisha yao ni hamna kabisa.
Basi yeye aweze kusema yeye amewezaje hapo, ili na wengine waweze kufungua kwamba kumbe inawezekana. Karibu Magile.
Ameni, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Nisemee lengo hiyo nilivyotoka.
Ndio.
Watu wa Mungu, kwangu ilikuwa ni vigumu.
Amen.
Nilikuwa nikipewa hata 1000 lazima nidaiwe change.
Ndio.
Haijalishi imebaki 200, haijalishi imebaki 300.
Ndio. Ndio.
Atakwambia change iko wapi? Unamwambia ni change ulionipa ni shilingi ngapi ndugu? Mbona ni kama umenipa ni 1000 tena change gani?
Ndio.
Unakuta basi hapo ni ukorofi wa kila namna, maneno ya kila namna yanazungumzwa hapo.
Ndio.
Nasema bwana ndugu, tunadaiana hadi 300, mimi ni mfanyakazi wako. Mimi ni mke sio mfanyakazi, kwa nini nidai hadi 200?
Ndio. Ndio.
Lakini ukitaka kuangalia toka kipindi hicho kweli watu wa Mungu tulikuwa tukipitia, unakuta nimekwazika.
Ndio.
Nidaiwe 300, 200 mke.
Ndio.
Mbona mimi ni kama sio mfanyakazi? Lakini namshukuru Mungu sana sana, si kidogo.
Ndio. Amen.
Nilipofika mahali hapa, kitendo cha kuwa kushirikiana na kuonyesha kichache nilicho nacho na kichache nilichopata, basi kuna kauwanja tulikuwa tukitaka kukapata, kile kichache nilichokuwa nacho nikajaribu kumwambia ndugu, tufanye 1 2 3, kuonyesha kile kichache nilichokuwa nacho.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Basi kile kichache kikafanya kitendo cha kununua kauwanja pale kwangu. Nahisi ni kama ilikuwa ndio mwanzo hata wa kusema naomba 2000, haulizi ya nini?
Ndio.
Naomba 1000, haulizi ya nini?
Ndio.
Atakupa hela ya mboga, haulizi chenji tena.
Amina.
Mpaka nikajiuliza, aha, kumbe yeye vile alikuwa akiumia kwa sababu za kwangu hazioni, nadai tu za kwake.
Ndio.
Kuna wakati tunasali huko, unasema naomba nauli hata 500, anasema mimi sina 500, watumishi 500, anakunyima, anakwambia sina kabisa.
Sina. Alafu unanyonyesha.
Unaondoka umenuna na mtoto mgongoni, unaenda kanisani, ile ya sadaka inakuwa nauli.
Ndio.
Unafika kanisani umenuna, huna sadaka.
Ndio.
Nini mume kakunyima?
Ndio.
Unarudi umenuna vile vile, umetoka kanisani. Nini mume alininyima 500?
Ndio.
Leo hii tunamshukuru Mungu sana kupitia ibada hizi, basi hela yetu imekuwa vyepesi sana.
Ndio. Ndio.
Mimi mwanamke
Na hata kupambana kwenye kazi unapambana.
kupambana kwenye kazi vile vile, na pia hela yangu kuwa vyepesi kumuonyesha mwenzangu kile nilicho nacho.
Ndio. Amina.
Nimekuwa mwepesi sana kutokea hapo. Namshukuru Mungu wepesi mno kwenye ndoa yangu, na yani usikia anasema change niliyokuachia, hela niliyokuachia iko wapi?
Amen. Ndio. Ndio.
Aiza ya nini? Hapana, watu wa Mungu, saizi tunayo amani, tunayo furaha sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana, si kidogo. Amen, amen.
Amen. Amen, watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nitazidi kuchukua watu wengi, wanandoa wengi ambao walikuja hapa kanisani wakati ndoa zao zimeponea kidogo kuvunjika, lakini kwa uwezo wa ibada na maelekezo tunayopata ndoa zao zimeimarika, watoto wanafurahia na wao wenyewe wanafurahiana sana.
Sana sana.
Mungu awabariki sana. Amen.